Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunaanza sura hii kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na pia ukilitazama jambo zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukufahamishe unayenisikiliza kwamba ndio mwezi wa Qur'an, na Mwenyezi Mungu alikwisha sema hilo, unzila fihi alquran, tujishughulishe na Qur'ani, tusiwe wazembe na Qur'ani. Kwa kusikiliza kwetu tu, naamini kabisa rehma kubwa za Allah zinatufunika na thawabu nyingi tunapata. Na ukiangalia maneno haya aliyoanza nayo Allah tabaraka wa taala, bismillahi arrahmani arrahim, kuna maneno manne: bismi lahi rahmani rahim. Na maneno haya Mwenyezi Mungu ameyaanza kwa jari wal majrur. Watu waliopita darasani wanajua mutaallaqun bi fi'lin mahdhufu taqdiruhu abtadi'u bismillahir rahmanir rahim. Naanza kuyasoma maneno haya kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kabla hatujafika mbali, wa min khawasil basmala, na katika siri zinazopatikana ndani ya bismillah hii, bismillahir rahmanir rahim, wa min khawasil basmala, jambo la kwanza lilhifdhi, mtu anayetaka kinga bismillah itamsaidia, wala si dharau. Jambo la kwanza lilhifdhi, na jambo la pili wasirika, na kuibiwa ibiwa. Bismillah inasaidia, maana kuna watu katika maisha haya hapiti miezi miwili bila kuibiwa dukani kwake, bila kuibiwa nyumbani kwake, bila kuibiwa ofisini kwake. Sasa bismillahi inasaidia hilo. Wadaf'i balai, na pia bismillahi inasaidia kuondoa nini? Mabalaa, manuksi, mikosi. Bismillahi rahmani rahim inasaidia. Yupo mtu mmoja yeye aliaminiwa na mtu kwamba wewe na kuamini ni shekhe, hali ya kuwa hakuwa shehe yule bwana, isipokuwa hujipamba tu kwa ule umaridadi, kanzu, kofia kila siku, vikoi na kadhalika. Yule bwana akamwona huyu ni ustadhi huyu, akamfuata akamwambia, shehe, mimi na matatizo, nisaidie, niombee dua. Yule bwana akamwambia, mimi si shehe, ni mtu wa kawaida. Akasema, hapana, imani yangu imeniambia wewe unaweza ukaniombea. Yule bwana akamwambia, nitakupa majibu kesho. Yule bwana akaja kwangu, shekhe, nimepata mtihani, kuna bwana anasema ananiamini mimi, hamuamini mtu yoyote, na anasema nimuombee dua, na mimi hata kul huwallahu sijui kuisoma vizuri, tunaliwekaje? Si unanisikiliza vizuri shekhe? Tunaliwekaje? Mimi nilimwambia tenga muda, swali rakaa mbili, msomee bismillahi mara 786. Sema kuamini wewe, basi nenda kamsomee bismillahi rahmani rahim Bismillahir Rahmanir Rahim 186. Sijui tuko pamoja? Sasa mkisahau hizo namba tena mimi simo. Yule bwana akaenda akafanya hilo. Baada ya siku 3 yule bwana akaletewa mzigo, vijana wanasema. Tena anaambiwa katika mashehe wanaojua we namba moja, lile jambo langu limefanikiwa. Yule bwana akakunja mzigo na mimi akaniletea kidogo. Bismillah 780 na ngapi? Na sita. Tumetoa faida zake. Lilhifdhi, kinga. B wasirka, kulinda mali yako isiibiwe. Halafu tukatoa daf'il balai, kuondoa mabalaa. Ulama wa tafsiri wanasema ukiitazama bismillahir rahmanir rahim ndani yake kuna ismani min asma'illahi alhusna, kuna majina mawili katika majina matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Hii bismillah ina majina mawili katika majina matukufu. Jina la kwanza baada ya lile ismul jalala Allah linafata Arrahmani. Baada ya kutaja lile jina lake Allah tukufu, akafatisha majina mawili ambayo yote ni matukufu na yana maana yake. Ukichukua Arrahman yadullu ala shumuli rahmatillahi lijamii khalqihi, inakuonyesha kazi anayoifanya Mungu, anawagawia rehema zake viumbe wote bila kujali huyu nani, huyu kabila gani, huyu ameswali, huyu hajaswali. Hii Arrahman yadullu ala shumuli rahmatihi, inaonyesha rehema zake zinawaenea wote. Lakini ukiliangalia hili jina Arrahim la mwisho, fahuwa yadullu ala khususiyya, linaonyesha bwana hii Arrahim ni ya watu maalumu, wa humul mu'minun, nao ni waumini peke yake. Na ndio maana baadhi ya walimu wetu walikuwa wakitufasiria wakati tunasoma kwamba bismillahi, kwa jina la Allah Arrahmani, atoae duniani bila kuchagua, Arrahim atakwenda kutoa akhera kwa kufanyaje? Kwa kuchagua. Hii ndiyo bismillahir rahmanir rahim. Na ulama wa tafsiri wakasema wa anna maani alkutubi, na maana ya vitabu vyote, almunazzalatu min indi rabbil alamin, vilivyoshushwa kutoka kwa Allah, maana ya vitabu vyote majmu'atan fil Qur'an, vimekusanywa kwenye msahafu. Taurati, Injili, Zaburi, maana zote majmu'atan fil Qur'an, zimekusanywa ndani ya nini? Ya Qur'an. Wa maanihi, na hiyo maana yake Qur'ani, maana ya hiyo Qur'ani iliyokusanya vitabu vyote, majmu'atan fil Fatiha, imekusanywa katika Alhamdu, ambayo kwa siku kama unatekeleza swala tano lazima usome mara ngapi Suratul Fatiha kwa siku? Kama unaswali swala tano, she, mara 17. Kwa hiyo maana nzima ya Qur'ani majmu'atan fil Fatiha, na ndiyo utakuta Qur'ani imeitwa Ummul Kitab, ndiyo mama wa nini? Wa kitabu, ndiyo mama wa Qur'ani. Wa maaniha, na hiyo maana ya alhamdu majmu'atan fil basmala, imekusanywa kwenye bismillah. Maana nzima ya surati al-Fatiha imekusanywa fil basmala. Na ndiyo tukakwambia leo, kama una shida soma kwa idadi hiyo, Mwenyezi Mungu shida ataondoa.
Kama mabalaa hayaishi, soma kwa idadi hiyo, Mwenyezi Mungu ataondoa. Kisha ulama wakasema wa maaniha, na maana yake hiyo basmala, majmu'atan fil ba'i, iko kwenye bei ya kwanza. Na hiyo bei ya kwanza siri yake na maana yake iko kwenye ile nukta ya chini. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni kitu muhimu mno katika maisha yako, wala usidharau, wala usidharau hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu na wanadarsa kwa ujumla, tukirudi katika surati la A'la tuliyosomewa, sabbih isma rabbikal a'la, kwa jina lingine inaitwa surati Sabihi na kwa jina lingine inaitwa surati al-A'la. Ni katika sura ya 8 kwa mtiririko wa kushushwa sura. Yani wakati Mwenyezi Mungu anaanza kushusha Qur'ani, sura hii, sura hii, sura hii, hii Sabbih isma rabbikal a'la ni katika sura ya 8 kushuka. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado yupo katika maisha ya Maka. Nadhani tunajua maisha ya Mtume yalikuwa yana pati mbili, yana Maka na Madina. Miaka 13 Mtume kaimaliza Maka, 13. Miaka 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuimaliza wapi? Madina. Jumla kazi hii ya dini kaifanya kwa miaka 20 na ngapi? 23. Tumesema ile miaka ya utume sio toka kuzaliwa. Twende vizuri. Miaka 10 ya utume kaimaliza Maka, 13 kaimaliza Maka, 10 kaimaliza Madina. Na amepewa utume akiwa na miaka 40. Yaani hesabu nyepesi nyepesi tu hiyo. Utume miaka 40, miaka 13 ya Maka inakuwa 50 na ngapi? 53. 10 ya Madina inakuwa ngapi? 63. Ndio maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii surati Al-A'la ni sura ya 8 katika mtiririko wa sura kushuka. Na ukihesabu hesabu ya namba in the Quran kwa mpangilio uliopangwa imekwenda kukaa sura ya 87. Tuelewa vizuri mwalimu? Aya zake 19. Kama nitaenda wrong kidogo kwenye namba mtanikumbusha hapo. Ni sura ya 8 kushuka katika mtiririko wa ushukaji. Katika namba mpangilio wa Qur'ani imekaa 87, aya zake 19. Yakulu tabaraka wa taala linabiyina Muhammad, anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume, sabbi isma rabbikal a'la, tukuza jina la Mola wako mtukufu. Sabih imekuja kwa kalimatu tasbih, tukuza. Sabih, tukuza. Na ukiangalia ndiyo sura pekee imeanza kwa neno sabih, ikiamrisha, ikimuhimiza binadamu, ikimuhimiza Muislamu umuhimu wa tasbihi. Tunasahau sana hapo wa kuvuta tasbihi. Sio umuhimu wa tasbihi kutembea na ile, sikusudii. Unaweza ukaambiwa umuhimu wa tasbihi ukaanza kutembea na ile iliyotengenezwa. Sikusudii. Umuhimu wa kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Na maana yake mtume anaambiwa nazihillaha taala an kulli naqsin wa aibi, mtakase Mwenyezi Mungu kwa kila upungufu na kila aibu.
Na ndiyo sura aliyokuwa akiipenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukirudi katika historia, zama iliposhuka fasabbih bismi rabbikal azim, iko hiyo katika surati Al-Waqi'a, fasabbih bismi rabbikal azim fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Iko huko eh? Iliposhuka ile fasabbih bismi rabbikal azim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwaambia maswahaba wake, ij'aluha fi ruku'ikum, hiyo subhana rabbiyal azim iwekeni kwenye rukuu. Ibada ni maelekezo. Na iliposhuka hii sabbi isma rabbikal a'la, Mtume akawaambia ij'aluha fi sujudikum, iwekeni katika sijda hiyo. Subhana rabbiyal a'la ni baada ya kushuka hii sabbi isma rabbikal a'la. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kwa tasbihi? Sabihi, kwa nini iwe tasbihi? Walyauma nahtaju ila taammuli. Tuweni makini leo uangalie faida ya tasbihi. Kuwa makini uichunguze tasbihi. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hii sura kana yuhibuha kathira, alikuwa akiipenda sana. Wayuwadhibu fi qiraatiha, akifululiza kuisoma. Fi salati alwitri, akiswali witri atasoma wadhuha, atasoma sabbi isma. Wa fil idaini, akiswalisha idi mbili, utasikia inasomwa sura hii na Mtume Muhammad. Akiswalisha ile swala istisqai ya kuomba mvua, Mtume atasoma sabbi isma. Hata wazee wetu zamani, ukienda katika misikiti, si bado wadogo, tunaswali Ijumaa, utaisikia sabbi isma tena kwa sika. Sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Lazima usikie. Na si hivyo, hata katika swala zaidi utaisikia nini? Sabbi isma. Wazee waliishika sunna kweli ya Mtume, sio sunna yako wewe hiyo leo hiyo. Mtume alikuwa akiipenda. Lakini ukiichunguza tasbihi, nini tasbihi? Fil Qur'ani wajadta ajaba, kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Ukichunguza katika Qur'ani utakuta maajabu. Wajadta anna tasbiha yaruddu alqadar, utagundua tasbihi ina uwezo wa kurudisha kadari ya Mungu. Salu ala nabi. Yani Allah amepanga hili likufike, lakini tasbihi inaweza ikalirudisha hilo. Tuko sabbihisma rabbika la a'la. Wajadta anna tasbiha yaruddu alqadara, kwamba tasbihi inaweza ikarejesha kadari. Ushahidi, nenda katika kisa cha Nabiyullah Yunus. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Falaula an kana minal musabbihina la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Huyu Yunus huyu baada ya kumezwa na nyangumi, kama asingekuwa katika wenye kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu, angekaa mule mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku atakayofufuliwa watu. Falaula an kana minal musabbihina, Huyu Yunus huyu asingemsabihi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo. Kwa hiyo kilichomsaidia atoke ni nini? Ni tasbihi. Kwa hiyo ukichunguza tasbihi ina uwezo mkubwa wa kurudisha kadari lile aliyolipanga Mwenyezi Mungu, kwamba sasa wewe si umeondoka bila maelekezo, umewakatia tamaa watu, umewasusia watu, sasa utamezwa na nyangumi, utakaa humu ila yaumi yubathun. Naye akajiongeza, vijana wanasema chap kidogo. Ile tasbihi aliyoifanya ikasababisha atolewe na Allah subhanahu wa ta'ala katika lile tumbo la samaki. Na ilikuwa tasbihi yake anasemaje? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Tunaijua, lakini leo nani anafanya? La ilaha illa anta, piga mstari hapa, subhanaka, unapata neno tasbih. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akaripoti, laula ankana minal musabbihina subhanaka. Hapa hakuna mola isipokuwa wewe, subhanak, utakasifu ni wako, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa katika wale waliodhulumu nafsi. Kadhulumu nafsi ipi? Kuweka jambo pasipo stahiki. Nini? Kutokufata maelekezo. Kwa sababu yeye alimuomba Allah tabaraka wa taala awaletee adhabu watu hao, na akawaahidi adhabu inakuja baada ya siku 3. Kabla hajaambiwa sasa fanya safari, yeye akatumia akili zake, akafanyaje? Akaondoka. Hakuna kitu muhimu kama maelekezo. Rejea sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina. Kwani kuna mtu hajui kwamba maadui walikuwepo mlangoni? Mwenyezi Mungu alimuweka mpaka wale maadui wako mlangoni ndio wanamwambia toka nenda. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Sasa tukirudi katika maajabu ya tasbihi, yarudul qadara, inarudisha kadari ya Allah tabaraka wa taala. Tumsabihi sana Allah subhanahu wa taala. Na Mwenyezi Mungu anasema baada ya kufanya hiyo tasbihi, fastajabna lahu. Mwenyezi Mungu hana mgogoro na tasbihi ukiifanya vizuri. Fastajabna lahu, tukamkubalia. Na wewe ukifanya Allah atakubalia. Wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa na huzuni. Kisha Qur'ani ikasema wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tutakavyookoa waumini. Lakini fanyeni tasbihi ili uipate wakadhalika nunji almu'minina, msabihi Allah. Likija jambo wewe huliwezi, msabihi Allah. Lianna tasbiha yaruddu alqadara, kwa kuwa tasbihi inarudisha kadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na ni faida kubwa sana utaipata kwa hiyo dua aliyoitumia Nabiyullah Yunus. Tuko sabbihisma rabbikal a'la. Katika hadithi akhrajahu Tirmidhi, hadithi aliyoikhariji Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad, anna nabiyya qala, kwamba mtume amesema. Mtume amesema, akasema nini? Da'watu dhinnun, dua ya Nabiyullah Yunus, idh daa, aliyoiomba, wa huwa fi batni lhuti, akiwa katika tumbo la nyangumi, ni hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ndiyo dua ya Yunus. Kisha mtume anatoa maelekezo, anasema Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimu, haiombi dua hii Muislamu, haisomi dua hii Muislamu fi shay'in qattu, katika jambo lolote katu. Haiombi dua hii Muislamu kwenye lolote lile. Mtume Muhammad anasema illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia. Hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, haiombi Muislamu isipokuwa Mungu atakubali. Faida ya pili hiyo leo tumepata. Faida ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, ukiitumia ina manufaa makubwa. Faida ya pili ni hii dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Na tasbihi, ndugu yangu, huwa dhikru, ni katika moja ya adhkari za kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wa tasbihu huwa dhikru, kumtaja Mwenyezi Mungu pia ni tasbihi. Subhanallah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, zote ni tasbihi hizi. Wa tasbih huwa dhikru, ni kumtaja Allah. Na katika maajabu yake, kana turaddiduhul jibalu, kanat turaddiduhul jibal, milima ilifanya dhikri Sheikh, watairi, na ndege wakafanya dhikri. Maa Daud alayhi salam, walifanya dhikri hii pamoja na Nabiyullahi Daud. Ndio maana katika darsa yetu ya kwanza Sabbihisma tunahimizana kufanya tasbihi. Milima ilifanya tasbihi, ndege walifanya tasbihi, na Nabiyullahi Daudi alifanya pamoja na hivyo, kama Qur'ani inavyosema, wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Tulimtishia Nabiyullahi Daudi milima, tukamtishia Nabiyullahi Daudi ndege, yusabbihina, vyote hivi vikawa vinafanya tasbihi naye. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa kunna lahu fa'ilin, tulilifanya hilo, milima kufanya tasbihi, ndege kufanya tasbihi, Nabiyullahi Daudi kufanya tasbihi. Na katika maajabu makubwa aliyopewa Nabiyullahi Daudi, Qur'ani inaeleza pahala pengine, wa alanna lahu alhadida, pia tulimlainishia nini? Chuma, anakifinyanga anavyotaka. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu alimpa tasbihi, na tasbihi hiyo aliifanya pamoja na milima, akaifanya pamoja na ndege. Na ndiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabali la ra'aitahu khashi'an mutasaddia. Hii Qur'an tungepeleka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea ukachanika min khashyatillah. Na ndiyo mahalu shahidi, unaona hapa Nabiyullahi Daudi amefanya tasbihi na milima. Wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Na ndiyo anahusiwa Mtume Muhammad, tunahusiwa na sisi pia, sabbihisma rabbikal a'la, tukuza jina la Mola wako, Mola ambaye ni mtukufu, Mola ambaye wa juu. Leo tuko katika Ramadhani ya pili, saumu ya kwanza Ramadhani ya kwanza toban, sio ya pili, ya kwanza.
Leo tuko katika Ramadhani ya kwanza. Kila mmoja wetu ana muda wa kujikita katika tasbihi. Kila mmoja wetu ana muda wa kujikita katika tasbihi. Naamini hakuna katika sisi asiyekuwa na matatizo. Naamini hivyo. Na ndio tumetoa faida kwamba kuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Na nakumbuka idadi, kumbuka idadi ngapi? Mia? Mia moja? Mia saba themanini na sita. Sisi sote tuna matatizo, tutatue matatizo yetu kwa idadi hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Imeshindikana basi kwa hilo, rudi huku katika dua ambayo Mtume anasema haiombi yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala atafanyaje? Atamjibu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sabbih isma rabbikal a'la, tukuza jina la Mola wako, Mola wako mtukufu. Insha Allah katika darasa ya leo tunafungua kwa aya hiyo moja na turidhike kwa hilo, kwa kuwa tuna uradi, tunataka tutie nia zetu na tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maneno haya. Na leo nataka dua hii basi ataiongoza Sheikh Abu Jadawi mwenyewe. Insha Allah mpaka kufika hapa, wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisiril Fatiha.